Mwene, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa majina naitwa Fidelis Emilio Kilipatali, ni mkurugenzi wa shirika la Rural Development Organization na ni mwanzilishi wa shirika la RDO. Nawakaribisha sana ili tuweze kuwahudumia. Nawakaribisha wote siku ya tarehe 5 mwaka huu ili tuweze kufungua na kuzindua jengo hili ambalo lipo kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kiuchumi. RDO imejikita na mambo makuu matatu. Sasa tuna watoto yatima, tuna vyuo vya ufundi pamoja na maji. Jengo hili ambalo tunalizindua, tunakukaribisha wewe mtumiaji, ujue unaungana na jamii ya RDO. RDO ni sisi wote, wenye familia zenye matatizo, wenye watoto wanaohitaji mafunzo mbalimbali, wenye uhitaji wa matumizi ya maji. Jengo hili limejengwa na vijana wetu kama sehemu ya kujifunza. Lakini jengo hili ambalo tunaenda kulizindua siku hii ya tarehe 5 ni jengo ambalo vijana hawa ambao wako vijijini, wako mitaani, itakuwa ni fursa kwa ajili ya kuwaendeleza. Sisi RDO tulikuwa tukitegemea ufadhili, lakini ufadhili unapatikana kupitia sisi wenyewe. Moja ya jengo hili ambalo linazinduliwa ni kitega uchumi kwa ajili ya kuwasaidia kuwanyanyua vijana. Utakapokuja kulala hapa, utakapokuja kula hapa, unasaidia mtoto wa mjomba wako, mjomba wangu, mtoto wa dada yako ambaye yawezekana ameaga dunia au hana uwezo, aweze kupata nafuu ya maisha kwa kupitia kwa kujiunga na RDO. Maana yake pale ambapo mfadhili anakuwa hayupo, kiasi kinachochangwa kwa kupitia jengo hili kitakuwa ni sehemu ya uendeshaji wa hawa wanafunzi ambao wako vyuo vya vikuu, wako shule za sekondari, wako shule za misingi, wako vyuo vya ufundi, waweze kuendelea. Unakuwa tayari umeshachangia haya mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana RDO Jamii Lodge hapa Mafinga, ukitambua kwamba kutumia huduma ya Mafinga Jamii Lodge, kwanza unawasaidia vijana ambao ni ndugu na jamaa, jamii yetu, lakini vile vile unafanya RDO inaendelea bila kutegemea wafadhili. Karibu sana tukuhudumie.